Leo wale tuambie wale wapinzani ambaye wanapinga kina Wangwe ati Kenya isiungane. Nyinyi mnataka Kenya iungane ama itengane? Wale wapinzani ambaye wanataka fujo Kenya, tuambie shetani afanye nini? Watu na Bagolo ni watu ya amani, tunataka amani, tujenge pamoja. Hizi empowerment inasaidia wakina mama, na sisi tunataka leo tukifanya ile imepatikana. Mimi naomba wakina mama muitumie vizuri ili na nyinyi muende mbele.
Nimesikia wengine wanasema next week wanataka maandamano. Kuandamana kuko katika katiba, lakini kuvunja mali ya watu kwa sababu ya maandamano ni uhalifu. Na tunawaambia wale maduka wanavunja kule Nairobi na nini, mtu amejaribu awezavyo, ako na mali yake kidogo, vijana wanakuja wanapora, wanaenda naye. Kwa nini? Iko maandamano. So those who call for demonstrations must also bear the greatest responsibility when looting and destruction of property takes place. Kwa sababu tunataka wale wanataka kuandamana hata kule bunge. Nimeambia wabunge wetu kama wananchi wanakuja, juzi vijana wa health walikuja huko kuleta maandamano, nikatuma viongozi, enda chukua petition yao muniletee, nitashughulikia. Because the work of leaders is to solve problems of the people. Na tutaendelea hivyo.
You can say that which you want to say in our republic. The only thing that we should not condone as a country are the anarchists who are threatening to burn down our country, to burn down our institutions, and bring down a republic that our forefathers have struggled to give in this country. And I want to challenge the judiciary, particularly Chief Justice Martha Koome. It is until we start punishing impunity that people will stop the bad habit of destroying other people's property, of hurting other Kenyans, and it stopping others from enjoying their freedoms. I want to challenge the Chief Justice that if you go to other democratic countries, you will see that those who break the law are punished and punished speedily. What is this business in Kenya where those who break the law, it takes years before they can face the full force of the law? I want to challenge that we must be a republic that encourages discourse, and when people break the law, they face the full force of the law. That is the only way people will learn to respect the rights of other people.
Sisi tumewaambia hatutajibizana na nyinyi mambo ya matusi, ukabila na uchochezi, lakini pia hatutawakubalia mchochee wa Kenya na mchochee vijana wa Kenya kwa mambo ya ghasia ama mambo ya kuleta fujo Kenya. Mwaka uliopita walienda Nairobi, wakadanganya watoto, wakaleta wakora kupora mali ya watu Nairobi na kuharibu mali ya umma. Tunajua wako na njama ya kuendesha hiyo fujo. Tumeambia Inspector General wa polisi, haijalishi mtu ni nani ama nani, kama unaleta fujo, kama unapanga fujo, shika, peleka kotini. Wale wabunge wawili wa Nairobi ambao walipanga njama ya kuleta wakora Nairobi na wakaenda kotini mwaka uliopita ati wasishikwe na wasishtakiwe, na hiyo kesi bado imekwama kotini. Tunataka tuulize our judiciary, please expedite those cases. We should not allow criminals, whether they are pretenders or whether they pretend to be leaders, but they have criminal records, to hide behind court orders so that they are not prosecuted. And you give them an opportunity to now start planning new violence. And we want to ask the Inspector General of Police, those members of parliament and their sponsor, because their sponsor is known, He sponsored them when he was part of government. He is still sponsoring them to carry out more violence this year. After predicting that 2027 will be another bloodbath and telling us that 2007 was like a Christmas party to him. We want to tell you, you sponsor of violence, you Mr. Bloodshed, Kenyans do not want violence. Kenyans do not want bloodshed. If you imagine Kenyans will fight tomorrow, the day after, or any day to 2027, so that you may satisfy your thirst for bloodshed, please look for another country. Kenyans want to live peaceably together as one people under one flag, because we all know the value of peace. Sisi nyinyi mnajua dhamana ya amani. Huyo mchochezi ambaye anachochea ghasia Kenya, kila mahali anaenda anafuatana na fujo, akifikiria atatafuta public sympathy na kurusha mawe, kupiga watu. Tumwambie leo Wakenya wanajua dhamana ya kuishi kwa amani, na Wakenya wataishi kwa amani.
Na huyu mtu sasa tunamwambia maendeleo inatembea Kenya nzima, lakini yeye akaangalia, sababu ako na uchungu, ako na chuki, ako na wivu na hapendi Kenya iunganike iwe kitu kimoja. Ameanza kutupatia vitisho, anatuambia anataka Wakenya wapigane. Alituambia tutapigana 2027. Na Jumanne amesema siku ya tarehe 25 wiki hii ambayo inakuja anataka kuleta vita Kenya yetu. Ati anasema anashikana na Gen Z. Sisi tunamwambia afanye nini? Ashindwe.
Yule mkabila hivi juzi nilimuona, saizi anajaribu kuchochea watu. Yeye alikuwa nadhani hii finance bill itakuwa mbaya ili achochee watu waingie barabarani. Ameona finance bill iko sawa, sasa ameamua ya kwamba ati ile kuchochea alikuwa amesema 2027 watu watapigana. Amesema hii 2027 ataileta mapema, wiki ijayo watu waingie kwa street wapigane kwa sababu ya chuki. Lakini tunamwambia sisi kama Wakenya hatuna wakati ya kupigana, hatuna wakati wa chuki, hatuna wakati wa malumbano. Sisi ni Wakenya, tutakaa pamoja na tuishi pamoja because we are one country, one nation built under one flag. Kweli.
Kutoa yule jamaa wa ukabila, jamaa wa kitendawili ambaye yeye kazi yake ni kuleta ukabila na siasa za chuki. Yule jamaa wa Munyoro alikuwa anasema ya kwamba watu ya Western kwa sababu hawana shares hawezi pata maendeleo, na wabunge wakafanya ile kitu. Baada ya kutoa hiyo jamaa, ndio tunaona pesa za barabara zimefika hapa Western na pia Kakamega yote kwa ujumla.
Kuna wengine wanasema ati sisi tusikuje kusaidia wamama hapa Navakholo. Tuambie namna gani? Washindwe wasishindwe? Wanasema wale ati kwamba wamama Navakholo wakienda mbele wao hawatafurahi. Tuambie shetani afanye nini? Leo ni leo, asemaye kesho. Si tumefika na mambo bado, mambo bado, mambo itafanyika leo Navakholo. Mlimoyo.
Tunaomba muombee taifa letu la Kenya. Kasumba imeingia ile mbaya. Nyinyi mnaenenda kanisa.
Ambaye amenishikilia mkono kule bunge, huyu rafiki yangu Wangwe,
Moyo kwenyanga. Nataka kusikia Farouk akikula moyo kwenyanga.
na mwenye yake ameachwa, wala watoto wake kuhangaika barabarani. Vile Farouk amesema, hata wewe mtoto wa Navakholo utaendesha gari ambayo iko na bendera. Kwanza watu mama zangu wa Navakholo, vile mmeelezewa, mimi naitwa Mheshimiwa Bwire mpaka bibi. Ni kweli ama ni uongo? Ni kweli. Ni kweli.
Holo. Ametufungulia shule ya matibabu hapa. Asante kwa hiyo barabara. Sisi wote wamama ndio wanaumia.
Mpaka mwaka huu barabara yetu haikuwa.
Kumekuwa na marais wa Jamhuri ya Kenya. Mirembe Lunde.
Hapa. Lakini wakati wako anafanya hivyo, mahasira mingi ili rekebisha Mheshimiwa Majority Leader Kimani Ichung'wah ambaye amezungumza hapa. Nimesikia akisema oh, niseme. Haya, enda asoma bogin.
Wanawaambia hata rais asite. Mnaona kuna watu wanazungumza zungumza hovyo hovyo, wanatembea kila sehemu ya muumie kule, na wakati huo yeye ako katika nyumba yake.
Sasa leo.